سلام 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 يا مهدي، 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 سلام سلام سلام.
Katika riwaya nimeikusanya kutoka kwa baadhi ya vitabu za Ahli Sunna wal Jamaa, pia inazungumzia kwamba kuna Myahudi alimkujia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimuuliza viongozi baada yako ni wangapi? Akasema ithna ashar. Kitabu chenyewe kinaitwa Yanabiul Mawadda. Akamuuliza akamwambia ni ithna ashar, akamwambia samihim, wataje, name those 12 imams or your caliphs who will come after you. And the Holy Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume mwenyewe akawataja akisema kwamba wa kwanza wao ni Ali bin Abi Talib alayhi salam. Allah. Akawaambia wa pili Sibtai, wajukuu wangu hawa wawili Al-Hasan wal Hussein. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akaambia watatu anaitwa Zainul Abidin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa nne ni Zainul Abidin, wa tano ni Imam Muhammad al-Baqir. Allahumma salli ala. Unaposoma hadithi ama unaposoma Quran, mara nyingi wanakuambia lazima uwe na tadabbur, utumie akili na upambanue, uchanganyue akili. Ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliweza kumtuma sahaba ambaye wanasema aliishi muda mrefu mpaka akadiriki kumuona Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam, akampa salamu kutoka kwa babu yake ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Huyu sahabi si mwingine isipokuwa Jabir bin Abdullah al-Ansari. Alimwambia ye Jabir, utaishi muda mrefu na utakutana na mjukuu wangu, jina lake ni kama jina langu, atakuwa ni msomi sana wa zama hizo, na yeye atakuwa ana elimu ya manabii. Ukimpata mpe salamu zangu, ukikutana naye mpe salamu zangu. Wanasema Jabir alikuwa amepofuka macho, baada anakaa pale Madina, akasikia mara mchakato wa miguu vile anavyotembea Imam Muhammad al-Baqir alayhi salamu akipita, akaona kutembea kwake kulikuwa kama vile alivyokuwa anatembea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na sauti kwa mbali anaisikia kama sauti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamuita huyo kijana, hebu njoo, nani anapita? Akamkurubia, kwa sababu Ahlul Bait alayhi salam ni watu wana adabu, wana akhlaq. Wakamkurubia Jabir bin Abdullah al-Ansar, akamwambia unaitwa nani? Akamuuliza kudadisi ajue ukweli ili asipeane risala au barua au salamu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwa mtu asiyekuwa. Akamwelezea, mimi naitwa Muhammad bin Ali bin al-Hussein, mimi naitwa akamweleza vile yeye nasaba yake mpaka kufika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Jabir bin Abdullah al-Ansari akawa ni mwenye kulia, machozi yakabubujika, akasema wallahi Mtume aliniagizia nikupatie salamu zako ewe Jabir, ewe Imam Muhammad al-Baqir. Kwa hivyo pokea salamu zako kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu yako. Vitabu vya Kiislamu Waislamu wote wameandika. Sasa ni tosha dalili kwa mtu ambaye haelewi kwamba kuna maimamu walichaguliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao ni makhalifa ambao Mwenyezi Mungu amewachagua kuongoza watu mpaka ifike siku ya Kiyama. Katika riwaya nyingine tumeona kwamba hapa katika Sunan ya Abi Daudi wanasema kiyama hakiwezi kufika mpaka dhihiri Imam Mahdi, mpaka aamke asimamishe dola, watu kuwe na uadilifu Na watu wawe ni watu wenye kucha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kiyama kifike. Basi ni dalili tosha kwamba kuamini kwa uimamu uongozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni katika dharuriyatu dini, ni katika mizizi ya dini. Usipoikubali utakuwa una shida katika imani yako, kama alivyosema huyu, tumeona hadithi ya Abdullah bin Umar akisema kwamba hataki kukaa walau dakika moja bila kujua imamu wa zama zake. Lakini sasa kitakupatia nini yale ambayo yatakupelekea mpaka umjue, ujue katika nini Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharifu anakuja. Kuna hadithi niliweza kuitafuta mazungumzo, kuna sehemu amezungumzia shekhe wetu Muhammad Salim Mwaega, nimepitia pitia nikawa ni bidi nibadilishe haya mazungumzo kwamba Imam Ali alayhi salam aliweza kuzungumzia zama au maandalizi au alama zitakazotupelekea sisi kujua kuja kwa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wanasema Imam Ali alayhi salam alitoa hutuba akizungumzia watu akiwaambia kwamba ayuhannas, enyi watu, inni samitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema kwamba umma wangu utajikusanya kwa mambo mengi ambayo ni mazuri kama 100 hivi. Kisha maulama wakasimama wakamuuliza, ni wakati gani huo ewe ndugu yake mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Faqama Ali alayhi salam baada an hamada Allah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtukuza, akasema kwamba nawaelezea yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliniambia kwamba yatakayotokea baada ya mauti yake Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, wa bima yakunu ila khuruji sahibu zaman, na yale ambayo yatakayotokea atakapotokea imamu wa zama zetu ambaye ni Imamu Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif akhiri zaman. Faqalu mata yakunu dhalika ya amirul mu'minin, kwamba hayo unayoyasema yatakayotokea siku za mwisho inakuwa lini ewe amirul mu'minin? Faqala alayhi salam idha waqa'a al-mauti fil fuqaha, kunapotokea mauti katika wasomi. Kuna maulama wamefasiri hii kauli ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam kwamba inaweza kuwa ni mauti ya kielimu, kwamba kuna yule ambaye anapata na kuna yule ambaye anakosea. Kama vile tunavyoishi saa hizi, kuna wale ambao wanasema tunafuata wilayatul faqih, ni dharura katika zama zetu tunazoishi. Kuna wengine wanasema la, hiyo ni demokrasi na hiyo ni serikali, hiyo sio katika yale ambayo, hiyo ni mauti, kwa sababu umma unapopotea inakuwa ni umma umefishwa. Kwa hivyo takunu almaut fil fuqaha wa wadhi'atuhu ummatu Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa alafu anasema kwamba wadhi'ati salati, swala itakuwa ni yenye kupotea. Maana tumeambiwa swala tukiswali iwe inatukataza katika maovu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Si tumeichukulia ni duty kama breakfast, lunch na supper. Sio hivyo. Ni swala itukataze kuiba, swala itukataze kusengenya, swala itusaidie tusidanganye, swala itukataze tusioneane wivu. Hiyo ni swala ambayo inatakikana tuwe tumeswali, lakini swala tumeipoteza. Tuna msikiti hapa kwa mfano Dhuhur, tunaweza swali watu watatu, watu wanne, magharibi watu watano. Sasa tunaishi tu hapa karibu, tunapenda majumba zetu kuliko msikiti. Watu wanatembea wanatoka mbali wanakuja kwa sababu waswali swala ya jamaa wapate thawabu nyingi. Nani hataki thawabu? Maanake tunaambiwa siku ya kiyama kila mtu atakuja amebeba furushi lake. Umebeba furushi la thawabu nyingi ama thawabu chache. Na katika hali kama hii, katika sifa ambazo wameelezea wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam kwamba ni wanapenda swala, kithrati swala. Sisi hatuswali. Hata kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni shida ambayo ni bure tu. Unaweza tembea ukasema salawatu kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu mara nyingi tuna faragha, hatufanyi. Sasa umma wa Bwana Mtume ukiona umeanza kupoteza sala, basi hiyo ni katika alama za kuja Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu. Anasema wattabau shahawat, na utapokuona watu wanafuata matamanio yao. Tunavyoona ulimwengu vile unavyoenda saa hii, wakallatil amanat, na amana zitakuwa sio zenye kuwekwa. Kwa mfano mtu amekuwekesha hela ama amekuwekesha baiskeli ama gari lake, akirudi anapata taa moja hakuna. Labda ulikosa sapa ukauza kuuza taa moja ama ukauza gurudumu moja. Hiyo ni kupoteza amana. Umepewa amana, lazima urudishe. Katika baadhi ya amana tuliyozungumzia ni wale ambao, kwa mfano, umeoa binti ya mtu, hiyo ni amana. Tunakumbuka kama vile Amir Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, wakati alikuwa anamkosha Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, akapata kwamba Zahra ubavu wake umekatika, akawa analia, anamuuliza Salman al-Farisi, mbona unalia ewe Amirul Mu'minin? Akamwambia, nimepewa amana na ninarudisha amana, imevunjika. Already the rib is broken. How am I returning the trust when it's already broken? I was supposed to protect her and take everything, but these people do this against my wish. So amana itakuwa si yenye kutiliwa mkazo. Kwa hivyo na amana yenyewe pia, kama ni dada zetu, tukae vizuri ili tusiwe ni wenye kutotea kuleta vita ili amana ivunjike. Anasema wa shurubul khumur, watu watakunywa pombe. Mnaona siku hizi kuna wameweka kuna pombe halali na haramu, lakini zote zinalewesha, si ndio? Kuna yenye ambayo haileweshi, whether it's halal beer or haram, the way they have made it in the public, we have those ones which they are produced by breweries, that one is halal. The ones that are locally made is haram. Pombe ni haram. Some Muslims do take beer, alcohol. Watakwambia bwana, nikikunywa kidogo mimi sipigi mtu, situkani mtu, au napata ka usingizi kazuri. That's not the reason for that makes you to make halal, lawful, what Allah subhanahu wa ta'ala has made haram. Then he says, Shatamul Aba. It's when time you can find our sons abusing their parents. They don't have respect to their parents. And then he says, the most important, some of the things that we have to talk about it. Then say when the rains will be coming, there will be a lot of floods. And you can see so many everywhere. People are suffering from floods. Many people have drowned. Those are some of the signs. Not real signs, but it will be more than that. Then you say the days will be so short. A year will be like a month, and a month will turn into a week, and a week will turn into a day, and a day will become an hour. Just yesterday we were celebrating the new year. Already we are in May. Today is 1st May. So days are becoming shorter the way Imam Ali alayhi salam is telling us. Then he says, وَيَكُونُ أَهْلُ ذَلِكَ الزَّمَانِ لَهُمْ وُجُوهٌ جَمِيلَةٌ. And the people of this time, the time that Akhir Zaman will be having very beautiful faces. See someone very smart, very beautiful, dressed very nice. Wujuhun jamila wa dhama'in radiya. But their hearts are rotten. Inside themselves, it's rot. Have very bad, something is boiling into their hearts. Wa dhama'ir radiya man ra'ahum a'jabuh. Whoever sees these people, oh mashallah, you feel so impressed with them. You say you want to spend more time with them. But he says, Amir Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, he says, wujuhum jamila wa dhama'ir radiya man ra'ahum ajabuhu wa man amalahum dhalamuhu. These same beautiful faces, when you deal with them, they will oppress you. You know, you see so many names, so many big names. When someone hears how they were named, for example, Trump, you say, oh, mashallah, America is so big. But in the real sense, what they are doing on the ground, they don't love mu'minin. They love people who do wrong like them. That's what Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam is telling us. The Prophet told him at the end of the time, this is what's going to be. وَقُلُوبُهُمْ قُلُوبُ الشَّيَاطِينِ. Their hearts will be evil hearts, like for shaitan. فَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الصَّبْرِ وَأَنْتُنَّ مِنَ الْجِيفَةِ. They feel that they are the ones who are on the right and they are doing the right thing, while you are like dead corpse. وَأَنْجَسُ مِنَ الْكَلْبِ. You look like you are more najis than a dog. وَأَرْوَغَ مِنَ الثَّعْلَبِ وَأَطْمَعُ مِنَ الْأَشْعَبِ وَالرِّزْقِ مِنَ الْجَرَبِ لَا يَتَنَاهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ فَعَلُوهُ. These same faces, when you tell them you did this is haram, this is wrong, they don't want to be told that this you have done wrong. You have the mal for example, you have amana of, saham of Sahib Zaman. You have to use it in the right way, but you don't use it in the right way.
When you are told, you become violent or you segregate people. That's what some of the alamat, the signs of the last time. In haddathtahum kadhabuka. When you tell them the truth, they'll falsify your statement. They'll make it to be false. Wa in amantahum khanuk. If you trust them, they will always bring you down, what your efforts down. Wa in walayta anhum ightabuk. When you give them your back, they'll talk against you. Wa in amantahum khanuka wa in walayta anhum. And then he says, يتزوج الرجل بالرجل. That's the dangerous thing, and it's happening the whole world, in our schools, in our areas we live, estates and other things. People are marrying, men are marrying men. Wanaume wanaoa wanawake, wanaume na wanawake wanaoa wanawake. This is the time that Amir Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam says, the Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, these are some of the signs that people should prepare themselves to welcome Sahibu Zaman. Wakati huo alama hizi zikidhihiri, mjue Sahibu Zaman ako njiani anakuja. Yaamruna, anasema yarkabu ar-rajulu bir-rajuli wa tazawwaju al-mar'a bil-mar'a watazaffu kama tuzaffu al-arusi ila zawjiha. Na hizo mnaziona kwenye televisheni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukinga na hizi balaa ikiwa tutasimama na kujua hizi alama na kufuata yale ambayo tunaambiwa, tumefundishwa na maulama wetu. Hata kama sahibu zamani ako katika ghaiba, basi tumeambiwa yeye ni kama jua, kuna mawingu tu yamezuia jua, bado jua linaendelea kunufaisha watu wenye wako katika ardhi. Kwa hivyo tusiwe tumekufa moyo, hata dunia ikitujalia namna gani na uovu, bado sahibu zamani tunaamini ako hai na anaishi miongoni mwetu. Kwa hivyo shida ikizidi, sahibu zaman atadhihiri insha Allah. Kwa hivi sasa tunafuata maulama ambao Sayyid al-Qaid ambaye sasa yeye ndiye anaongoza umma wa Kiislamu, yeye ndiye waliyul amr. Kwa hivyo tuwe tunasimama na mafundisho yake na maelekezo yake, kwa sababu yeye ni kama mwakilishi wa Imamu Zaman ajallahu taala farajahu sharif. Allahumma salli. Kwa hivyo muuminin, kama walivyozungumzia wazungumzaji waliotangulia, tuwe na imani kwamba hawa maimamu tunaowaamini wako katika madhehebu ya Kiislamu. Waislamu wale ambao wamesoma wanafahamu, na wale ambao wamefahamu wameshikamana na huo msimamo, ndio tunaamini leo tunaishi, tunasherekea siku ya leo. Tuwe na furaha, tusiwe na huzuni, kwa sababu kwa siku kama hii alizaliwa sahibu zaman, na tunasherekea kwa sababu ni yeye imamu wetu wa mwisho, na tuna baraka na bahati kwamba Mwenyezi Mungu akijalia tuishi kidogo zaidi, labda tuishi wakati ambao yeye atadhihiri. Kama tutaweza kuwa na fadhila ya kuwa katika wale ambao ni wafasi wenye imani ya juu, tuwe katika miongoni mwa wanafunzi wake au wale ambao watapigana kusimamisha dola ya Kiislamu iliyokuwa dola ya amani na uadilifu, na watu wanaishi katika hali ambayo kama hali itakayokuwa peponi kabla ya kuenda siku ya hisabu. Kwa hivyo muuminin, sitasamahani kwa kuchukua muda wenu mwingi, lakini mengi yanaweza kuzungumzwa kuhusu sahibu zaman ambaye ni Imam Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Kwa hivyo ni hayo machache tu, inshallah Mwenyezi Mungu awape taufik na muwe ni wenye kutembeza na kueneza maneno ya sahibu zaman Imam al-Mahdi. Tuwe ni wenye kuita watu kuja kuwaelekea kwa Ahlul Bait alayhimus salam bila ya kutumia ndimi zetu kama alivyosema Imam Jafar as-Sadiq, na tuwe ni wenye kuhimiza kwamba kumbukumbu ya sahibu zaman. Miongoni mwa alama ni kwamba majina ya Mahdi itakuwa ni katika mahali ya majina ambayo yatakuwa yanaitwa sana. Tuite watoto wetu Imam Mahdi, tuite Imam Ali, Imam Hassan, ambayo watu wa zama hizi wamekataa kuita watoto wao hayo majina kwa hofu tu ya kwamba tutakuwa tunatangaza madhehebu ya Ahlul Bait alayhimus salam. ربنا تقبل منك السميع العليم تب علينا مولانا انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد.
سلام سلام يا مهدي، سلام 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 يا سلام سلام يا مهدي، سلام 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 يا مهدي، سلام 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 يا مهدي، سلام سلام.